Nataka kuongelea serikali imetengenezwa na the moment baba alisema after Ruto what next, na hata sisi tukajiuliza by the way, after Ruto what next, na tukaenda hii tukafreeze hii maandamano, hii ilikuwa tu kidogo kidogo bana. Nilisikia hii table, kuna watu watatu walikaa kwa hii table, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi. Na hii table unapata hii table Raila Amolo Odinga alitoka na viti sita, six zenye Raila Amolo Odinga alitoka nayo kwa hiyo table. Kiti ya kwanza ni ile AG, kiti ya pili ni ya Mbadi, Joho, Oparanya na Opiyo Wandayi, na ule mama wa wapi, ule Mturukana. Six. Kwa hiyo table Musalia Mudavadi alikuwa amekaa tu, si tunashindwa ni chai alikuwa anakunywa tu ama yeye alikuwa anatafuta nini? Yeye kama Musalia Mudavadi umekaa kwa table watu tatu, yaani hadi mtu mwenye hakuwa kwa table,
Usicheze na baba.
Mtu mwenye hakuwa kwa table, mtu kama Rigathi Gachagua anapata 8, alikuwa na 8 na hakuwa kwa stable na bado anapata, na Mudavadi anatoka bure. So tunajiuliza huyu Mudavadi ni kazi gani anafanyanga hapa? Ni kuosha hiyo meza ikisha watu washa kunywa na kubeba hizi vitu ama ni kazi gani? Na mimi huanga nashindwa, ama hii belief ya watu wanasemanga Maragoli ni kunywa tu chai asubuhi na jioni, Ni ukweli ama ni nini inaendelea hapa?
Ni ukweli.
Issue yenye tuko nayo ni watu wa kutuwakilisha, wale viongozi serious wa kutuwakilisha pale. Raila ameingia na ametoka na six na amefukuza wale watu wenye walikuwa pale wote. Mudavadi hawezi fukuza mtu. The only thing watu wake wenye walitangulia walifukuzwa. The only thing yenye tumeona kutoka kwa Mudavadi ni Malala kutolewa kama SG wa UDA. Hiyo ndio kitu tumeona. Yaani hadi Wetangula hakuwa kwa table, but anashinda Mudavadi. Wetangula alipata kiti moja. Alimaintain ile kiti yake. But Musalia, ndugu yangu, ulikosea wapi Mungu? Yaani kuongea kwa table huwezi. Ama hii kitu kuna kitu wanadanganya Waluhya eti Musalia atakuwa 2032 ataungwa mkono na Ruto 2032, eti Musalia ataungwa mkono na Ruto. So hii ananyamaza tu, anapangwa tu kwa sababu amengojea 20 bwana. Kama uongozi mtu hawezi watetea pahali, huyo mtu hii uongozi kata Musalia akiwa candidate na nadanganya, si wadanganyi. Musalia akiwa candidate wa hii 2032 na apite, watu wenye wata benefit watu kutoka Central. Ah, unajua hii nchi tunapangwa na hawa watu wa West, na hawa watu wa West ni Israel, British na America, na wakishasema ni mtu fulani na pengine washa appoint Musalia, watatuwekea hapo, na wakishatuwekea hapo, watu wenye wata benefit watu wa Central. Musalia hawezi saidia mtu yoyote. Musalia ni mtu wa kupangwa, hao ndio wata benefit. So ndugu yangu Musalia Mudavadi, ukienda pahali sahau chai, usibebe thermos hiyo siku.
Aende kama ameshiba.
Toka kwa nyumba kama umekunywa chai, kama umeshiba. So ili ukifika kwa table ukumbuke watu wa kwenu. Hii mambo ya kufika kwa table, hata mtu mmoja hawezi pata kiti. Angalia CS wote wenye wamepangwa, hakuna CS hata mmoja wa Musalia Mudavadi, hata mmoja hakuna, hakuna hata mmoja. Yaani na nini ni speaker o na ni Wetangula nako kwa table na amepeana nini, mtu amepata mmoja. Yaani yeye anaongeanga nini? Tunataka kujua ni Musalia anaongeanga nini. Hatutaki watu wa kujitetea tetea pale, na ikifika 2032 tunajua hiyo grupu yote itaenda na hii grupu mpya itaingia. Tutakuwa na kina Babu Owino wataingia hapo. Hao ndio watu serious, watu wenye wanaweza panga hii nchi. Na mimi narudia na naambia Martha Karua, ndugu zetu watatu wameshikwa wa bunge la Jacaranda, wameshikwa kwa sababu ya Jimmy Wanjigi. Monday vile mnafanyanga huu mkora Boniface Mwangi mwenye anajifichanga ndani ya serikali, anasema anapinga serikali.
Hata hawa vijana within 40 48 hours hawa vijana wakuwa wako nje. Walikuwa maandamano, Boniface Mwangi anaendanga maandamano na within 48 hours ako nje. Tunataka hivyo hivyo. Hawa vijana tunataka wakuwe nje. Asanteni.
Immediately.